Yes, mambo vipi mwanamichezo? Karibu katika mbilinge mbilinge za kimichezo. Leo katika dawati letu la kimichezo tunaye mzee wa Kaliua Oscar Oscar. Baada ya mchezo wa Young Africa na Medeama, wananchi kuibuka na ushindi mnono wa magoli 3-0, huku Medeama wakilala bila viatu, mechi ambayo walitepezwa, mechi ambayo walipotezwa kwa dakika zote 90 na wananchi ambao walikuwa na hasira kali za kutafuta alama tatu muhimu katika uwanja wa nyumbani, uwanja ambao GSM alikuwa amenunua tiketi zote za mzunguko kwa ajili ya mashabiki wa wananchi kwenda kuangalia burudani hiyo kutoka kwa timu yao bure kabisa. Mzee wa Kaliua anasema ni akili kisoda kuona timu iliyofungwa goli 5 inaona waliofungwa goli 3 ni wabovu. Simba Sports Club walikula goli 5 mbele ya wananchi. Baada ya mchezo kumalizika, wanasema Medeama walikuwa ni wabovu, huku wakiwa wamefungwa wao goli 3-0. Kati ya Medeama aliyefungwa goli 3-0 na Simba aliyefungwa goli 5-1, nani mbovu? Wote wapo kwenye hatua makundi ya ligi mabingwa barani Afrika wakiwa wamepoteza mchezo mmoja, wamedraw sare moja, lakini pia wakiwa na sare mbili, huku wote wakiwa wamevuna alama tatu muhimu katika uwanja wa nyumbani, wote wakiwa wamefikisha alama 5 katika makundi yao, Simba kundi B, Yanga kundi D. Hivyo basi mzee wa Kaliua mara baada ya mchezo huo kumalizika anasema hayo baada ya kuona mashabiki wa Simba wakisema kwamba Young Africa wamecheza na vibonde, ndio maana leo wamedomana wakawafunga Medeama goli 3-0 na kuondoka na alama zote tatu muhimu, huku akikusanya milioni 15 kutoka kwa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania. Kwa hiyo basi kuhusu hiki alichokisema mzee wa Kaliua Oscar Oscar, vipi, kina asilimia ngapi? Simba na Medeama nani mbovu ama wale wanaocheka ndio wabovu zaidi? Lakini pia alisema hawa Young Africa ndio wanaume, sio wale wa utoto waliocheza na Wydad Athletic Club. Lakini pia akaendelea akasema kwamba tuliongea na Marcelo Tueva kutoka Brazil, akasema Nickson Kibabage ni mali haswa, ni mchezaji ambaye anastahili kucheza soka kwa kiwango kikubwa mno, akiwa amechukua nafasi ya Joyce Lomalisa aliyeko majeruhi kwa sasa, na sasa nafasi yake anaifanya vilivyo. Hakika Nickson Kibabage ni mchezaji bora sana